Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 20, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema wosia aliyechinja shingo kwa mashine ambao watimizwa. Wosia aliyechinja shingo kwa mashine ambao watimizwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema utafiti wa baini mifugo inayocheua ni hatari kuongeza joto duniani. Huo ni utafiti mifugo inayocheua kuongeza joto duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Nipashe bado linakuletea mshike mshike wa wadau waja na hoja zao. Hilo ni sakata la bandari, nasema wadau waja na hoja zao kuhusiana na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Hao ni watu mbalimbali wakiwa wametoa hoja zao jinsi wanavyotazama uwekezaji huu wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini kuna hoja hapa za Rostam Azizi, Padri Charles Kitima, Angelina Ngalula, Jenerali Ulimwengu na Kitila Mkumbo, wote wametoa hoja zao kuhusiana na sakata la bandari. Pata nakala yako kwa hoja zote kuhusiana na sakata la bandari. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 3 inasema Chongolo kupeleka kwa waziri kilio cha waziri. Chongolo kupeleka kwa waziri kilio cha waziri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari ukurasa wa kwanza mpaka wa 3 inasema 150 wasomea udaktari Sudani wahamishiwa kumalizia Muhimbili. Hao ni watu 150 wanaosomea udaktari Sudani wahamishiwa kumalizia Muhimbili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Nipashe kuna kurasa za mbele. Sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Miquissone aitoa jasho Simba. Huyu ni mchezaji wa zamani ambaye Simba waliwauza Uarabuni, sasa wamtaka Miquissone awatoa jasho. Lakini dili la Iva tatizo ni mshahara wake, waiangukia Al Ahly wasaidiane. Hapo ni Simba, dili la Iva, lakini tatizo ni mshahara wake, waiangukia Al Ahly wasaidiane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Yanga hatima ya Kaze na Bangala. Yanga hatima ya Kaze na Bangala. Hiyo ni habari kwenye kurasa lako za gazeti la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza kuangazia habari inayosema East Africa Community yatenga mamilioni ya fedha kukuza Kiswahili. Lakini wanafunzi waliokimbia vita Sudani kumalizia masomo Muhimbili. Lakini wanne kunyongwa kwa kumuua diwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 7, watu wanne kunyongwa kwa kumuua diwani. Msuya upinzani wawekewe mipaka. Huyu ni Msuya asema upinzani wawekewe mipaka. Atoa mbinu kupunguza utitiri wa vyama vya siasa. Ataka katiba izuie muungano kuvunjika. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini spika ahidi ushirikiano bungeni. Spika ahidi ushirikiano bungeni. Mkataba wa uwekezaji bandari unaweza kuletwa bungeni, Kitila asema. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini wabunge washauri mambo matano kunusuru uchumi. Hao ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania washauri mambo matano kunusuru uchumi wa nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo na lenyewe linaanza na habari inayosema timu ya Amavubi ya kwama Afcon. Hiyo ni timu ya Amavubi ya kwama Afcon. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Dr. Chana ateua msajili wa vyama vya michezo. Huyo ni Dr. Chana, waziri ateua msajili wa vyama vya michezo. Lakini Mbeya City yachungulia kaburi. Mbeya City yachangulia kaburi Ni baada ya kuchapwa kwenye viwanja vya Lake Tanganyika goli 3-1 na timu ya Mashujaa ya Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa za nyuma za michezo. Lakini Stars bado kazi mbele. Hiyo ni Taifa Stars wasema bado kazi mbele. Lakini mrithi wa Nabi akaribia Yanga. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo nasema mrithi wa Nabi akaribia Yanga. Na kuachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania, na lenyewe linaanza kuandika habari inayosema DP World wapewa 50% ya uwekezaji. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe. DP World yapewa 50% ya uwekezaji, lakini asema lengo ni kuona Watanzania wanamiliki wa bandari yao. Jenerali Ulimwengu asema nchi imefunguka, hofu yake Watanzania wangeshaua kujieleza. Watanzania wangesahau kujieleza. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini bado kuna habari inayosema CWT bado kwa fukuta. Hiki ni chama cha walimu CWT bado cha fukuta. Lakini kuna habari ya madaktari 150 kuhamishiwa Muhimbili, au ni madaktari waliotokea huko Sudani kutokana na mgogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema biashara ya kaboni yasukiwa mikakati nchini. Biashara ya kaboni yasukiwa mikakati nchini. Chongolo ajitosa fidia ya waathiriwa wa tembo. Chongolo ajitosa fidia ya waathiriwa wa tembo. Wahimizwa kulinda vifaa vya umwagiliaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema watu 100 wafa nchini India kutokana na joto kali. Watu 100 nchini India wafariki kutokana na joto kali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 19. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 4 inayosema mbunge ahoji kikokotoo bungeni. Mbunge ahoji kikokotoo bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari kuu kwenye gazeti la Majira inayosema mbinu mpya dawa za kulevya hadharani. Mbinu mpya dawa za kulevya hadharani. Raia wa kigeni waua wa Tanzania na kuwaingiza katika biashara hiyo bila kujua. Lakini DCEA yaanika mbinu hiyo mpya inayotumika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini Chalamila awashukia waliopanga kuandamana. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila awashukia waliopanga kuandamana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti lako la spoti. Lakini kwenye gazeti la spoti linaanza na habari inayosema Mosimane aitolea Yanga nje. Mosimane aitolea Yanga nje. Hiyo ni habari inayosema Mosimane aitolea Yanga nje. Huyu ni kocha mpya ambaye alitegemewa ataingia Young African baada ya kuondoka na Nasreddine Nabi. Sasa Mosimane aitolea nje Yanga. Lakini Kisinda atupiwa virago. Hiyo ni aga aga panga pangua kwenye timu za Tanzania. Sasa Tuisila Kisinda TK Master atupiwa vilago Yanga. Kisinda atupiwa virago Yanga. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Fitima Samora mwanamke wa kwanza Afrika kuongoza FIFA. Fitima Samora mwanamke wa kwanza Afrika kuongoza FIFA. Huyo ni Fitima Samora mwanamke wa kwanza kuongoza FIFA. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema JKU mabingwa kombe la FA. JKU mabingwa kombe la FA. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema sita wataka uraisi ZFF. Hiki ni chama cha mpira Zanzibar. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 12 wa gazeti lako la Spoti. Sita wataka uraisi ZFF. Lakini bado kuna habari inayosema Yamle Yamle yatengewa milioni 150. Yamle Yamle yatengewa milioni 150.
Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Stars yafufua matumaini Chani 2023. Stars yafufua matumaini Chani 2023 yaichapa Niger 1-0. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hiyo ni Taifa Stars yafufua matumaini Chani 2023 baada ya kuichapa Niger goli 1-0, na goli hilo lilifungwa na Msuva. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ya ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Spoti inayosema Simba kama kazi usajili mpya. Hao ni Simba wakijinasibu kama kazi usajili mpya. Na tukiachana na gazeti lako la michezo ya Spoti, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Mitawi aeleza mikakati fursa biashara ya kaboni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna mjadala wa kitaifa, viongozi wamaliza utata wa DP World. Viongozi wamaliza utata mkataba wa DP World. Wampongeza Rais Samia, watoa na ushauri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Viongozi mbalimbali nchini Tanzania wamewekwa kwenye gazeti letu hapa la Tanzania Leo, nini walichosema kuhusiana na mkataba wa DP World. Hapa naona viongozi mbalimbali, lakini bado kuna habari inayosema Mabura awatuliza wapangaji wa NHC Kariakoo. Mabura awatuliza wapangaji wa NHC Kariakoo, aongeza miezi mitatu kwa wafanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema Chongolo kuwaweka kitimoto mawaziri 8. Chongolo kuwaweka kitimoto mawaziri 8. Ahoji migogoro ya ardhi kuendelea. Ahoji migogoro ya ardhi kuendelea. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ajali ya basi na roli yaua kujeruhi 7 Morogoro. Ajali ya basi na roli yaua kujeruhi 7 Morogoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna kuachana na gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema miaka 13 yatangulia AFCON 2023, kocha Stars afunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bao la Mayele AFCON la Mponza Inonga. Bao la Mayele AFCON la Mponza Inonga baada ya kuonekana akitetema sana kuzidi Mayele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema JKU kucheza michuano ya Kafu 2023-2024. Lakini bado kuna habari za kimataifa inayosema Bologna aigomea Arsenal kumtoa kwa mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwa chana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari inayosema Katambi aagiza malalamiko ya wastaafu kumalizwa, walia na viinua mgongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini serikali yajipanga na mkakati madhubuti biashara ya kaboni. Bado kuna habari inayosema Wamachinga wamuunga mkono Rais Samia. Hao ni Wamachinga wamuunga mkono Rais Samia, wampongeza makubaliano ya uwekezaji wa bandari baina ya Tanzania na Dubai. Mwenyekiti Machinga da awataka wa Tanzania kuacha miemko kwenye kujadili mambo makubwa ya kitaifa. Lakini makamu mwenyekiti taifa asema uwekezaji huo ni fursa kwa Machinga, kwani kutakuwa na mzunguko mkubwa wa biashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Rostam, tulikubaliana serikali iachie sekta binafsi kufanya biashara. Rostam asema tulikubaliana sekta binafsi, tulikubaliana serikali iachie sekta binafsi kufanya biashara. Rais Samia akumbusha uaminifu kwa wajasiriamali na wakulima. Rais Samia akumbusha uaminifu kwa wajasiriamali na wakulima. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, linaanza na habari inayosema waziri ateua msajili mpya wa vyama vya michezo nchini. Lakini Luis Jose Miquissone Msimbazi, zawadi ya Rais Dr. Samia yawafikia wachezaji Stars. Samia Chandim Cup yazidi kunoga. Hiyo Chandim Cup inasema Samia Chandim Cup yazidi kunoga. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari linaanza na habari inayosema RC Chalamila aendelea kuwatahadharisha waliopanga maandamano. Lakini Profesa Kitila Rostam wavunja ukimya wa uwekezaji bandari. Huyo ni Kitila Mkumbo na Rostam Azizi wavunja ukimya uwekezaji bandari. Chongoro ataka hatua zaidi kuchukuliwa dhidi ya migogoro ya wananchi na mapori ya hifadhi. Muhimbili ya paa kimataifa yapokea wanafunzi 150 kutokea nchini Sudani. Katambi aagiza mameneja mifuko ya jamii kuhakikisha wanamaliza malalamiko ya wastaafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari, linaanza na habari inayosema kigogo Simba aichimba mkwara mzito Yanga. Hiyo picha ikimuonesha try again, ni kigogo Simba aichimba mkwara mzito Yanga. Lakini Yanga tunafanya mazungumzo na Mayele. Yanga wasema tunafanya mazungumzo na Mayele. Kocha Mfaransa Julie Chavile atua Yanga. Lakini Azam FC yaingia ushirikiano, Azam FC yaingia ushirika na timu ya wanawake ya Baobao ya Dodoma. Au ni Azam FC yaingia ushirika na timu ya wanawake ya Baobao Dodoma. Samia Chandim Kapu ya timua vumbi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.